Ukakisema kwa mashabiki wako kuhusiana na outfits ambazo umetoka nazo.
Kwanza niseme kwanza shukrani kwa huyu jamaa ambaye amenipa hii kitu, hii suit na amenidesign the way nilivyovaa leo. Kitu cha msingi ni kwamba ametisha sana, na kiukweli nilipata watu tofauti tofauti ambao walini approach nivae vipi na nini, lakini end of the time nikaona okay sawa, hii hapa naweza kuvaa. Kwa hiyo big shout out kwa Papa, jamaa mmoja aitwa Papa, na ndio vitu vyake hivi amazing na vitu kama hivyo, ametisha sana. Yeah.
Nice. Na
Shetta, leo kuna nini leo? Tuambie kwa kifupi, leo kuna event gani?
Well, leo hii hapa ni special thanks party, au sio? Special thanks party ni kwamba nawashukuru watu, unajua tangia 2009 ninapofanya muziki mpaka 2016 sijawahi kupata ile sehemu proper kabisa ambayo naweza kusema leo nimewafikia watu wengi au watu wale ambao nawataka. Kwa hiyo nimechukua wadau tofauti tofauti, media tofauti tofauti, DJs, presenters, watu wangu wa karibu, yani watu wengi. Pia nimechukua wawakilishi kama 10, 15 nafikiri, mashabiki ambao siwajui kabisa, nimewaalika pia na leo tunajumuika nao hapa ndani kwa ajili ya kuwawakilisha mashabiki wetu. Kwa hiyo singeweza kuwachukua watu wote. Yeah.
Nini tegemee leo?
Kuenjoy. Tumekuja kuparty. That's as I told you before, hii hapa ni special thanks party, au sio? Kwa hiyo
Kuna rumor eti kwamba unakuwa unatangazwa leo kama balozi wa Hennessy. Rumor.
is a rumor. Sijui, maybe management yangu inajua, lakini mimi nimealikwa hapa, labda tuingie ndani tushuhudie kitu gani ambacho kinafanyika. Yeah.
Okay.
okay, labda ungesema pia kidogo kuhusiana na mapokezi ya project ya Namjua ambayo iko kwenye rotation kwa sasa.
Oh yeah, nilisahau kitu kimoja kwa sababu hii pia inaitwa Special Thanks Party, lakini hashtag Namjua. Namjua ni wimbo ambao umetoka hivi karibuni na wimbo ambao umefanya vizuri kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo hiyo pia imenipa mimi motisha ya kusema no, inabidi niwashukuru watu na especially media, watu ambao kila saa wanamwangalia Shetta, wanamzungumzia Shetta, lakini mashabiki ambao wengi ambao wamefika hapa wanamsikiaga Shetta, huenda hawapati nafasi ya kumuona Shetta na kukaa naye. Kwa hiyo nimepata wawakilishi wa mashabiki, wawakilishi wa media tofauti tofauti, kama hivi nimefurahi yani man, niko happy yani sana. Hii ni siku yangu kubwa kwa sababu sio kitu kidogo pia kampuni kubwa kama Hennessy, mimi nafikiri ndio mwanamuziki au msanii wa kwanza kupata hii endorsement na kampuni kubwa ya Hennessy ambayo worldwide inafanya vizuri, lakini akamwona Shetta kwamba ni mtu ambaye wanaweza wakafanya naye kitu. Kwa hiyo I'm very happy kiukweli. Yeah.
Okay, chochote pia kuhusiana na muonekano mpya wa Shetta, naona umeongeza security na vitu kama hivyo.
Well, sure. Yani kitu ambacho nachoweza kusema ni kwamba we going far, we going big, na hii hapa ndo njia sahihi ambayo nafikiri ifike time mtu ukishakuwa mkubwa na vitu vina change, umeelewa? Kwa hiyo mimi na management yangu tunaona okay, Shetta mwingine inabidi apatikane, umeelewa? Nimefanya vizuri Tanzania, East Africa, tunaangalia soko kubwa la Afrika. Kwa hiyo ni njia moja tu ya ku brand. Pia unajua na maadui wengi, huwezi kujua watu wengi, unajua eh. Kwa hiyo niga ukisogea anajua kitu gani ambacho ye mwenyewe amefundishwa kufanya na vitu kama hivyo. Ni ulinzi tu wa hapa na pale. Yeah.
Okay, kwa kumalizia pia kuna swali kutoka kwa shabiki kuhusiana na kuna uhusiano wote wa kitu unachokifanya leo na kitu ambacho lebo ya Wasafi imekifanya mchana kuintroduce msanii mpya. Kuna affiliation yoyote kihusisha kwamba hao ni wasanii ambao pia uko nao karibu?
Well, unajua hizi ni kampuni mbili tofauti, ukiacha pia ni urafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya kitu chao kikubwa. Pia nimempongeza Diamond, nimempongeza na msanii wake pia, na nakumbuka nilimuwish jana kwamba bwana best wishes na kwa kitu ambacho unaenda kufanya, umeelewa? Kwa hiyo kitu kilichokuwa tarehe ziligongana, umeelewa? Kwa hiyo tukaona okay sawa, we are together, tunaweza tukafanya vitu, lakini kuna mtu anatoka tunamuintroduce na pia leo wamepata hafla. Kuna mtu mmoja ni manager wa msanii anaitwa Harmonize, anaoa leo, anaitwa Ricardo Momo. Leo siku yake anaoa. Kwa hiyo jamaa wakasema tunaomba radhi, sisi tutakuwa kwenye harusi, lakini tukiwahi hata kama after party, kwa sababu muda nilioweka ndio muda wa harusi. Jamaa anaoa saa 2 usiku. Kwa hiyo nimeelewa mimi kama rafiki yao. Kwa hiyo naendelea, marafiki wengi wapo na wao wamenipa laki zao, yani kwamba okay Shetta, just Mungu akutangulie kama wanavyosemaga Mungu akwetu sote. Kwa hiyo Mungu akutangulie, tukiwahi tunaweza tukaja, lakini tusipowahi Tunaweza tusije kwa sababu pia tunataka kusherehekea harusi ya Momo na ule usajili mpya wa Rich Mavoko. By the way, walikuwa wengi sana. Alafu tulikuwa na watu kama 200, unajua. Kwa hiyo tukaona kuwachukua watu wote, wengine wataona nani, kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vimetokea vya hapa na pale. Mimi nimeelewa na tuko happy kiukweli. Yeah.
Okay, all the best, man.
Karibu sana.